Kazi. Kama nilivyokuwa nikisema, jukumu langu kubwa litakuwa ni kuwafanyia kazi Watanzania wote. Uwe mwana CCM, uwe mwana Chadema, uwe mwana Kafu, uwe huna hata chama, mimi kwangu ni kazi tu. Kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana ndugu zangu nimekuja hapa nianze kwa kuwashukuru. Ninyi ndio mliniwezesha kuwa rais. Msingetaka ninyi mimi niwe rais, nisingekuwa rais. Mliamua kwa upendo mkubwa, mkanichagua miongoni mwa wengi walioitaka hii nafasi. Lakini mkasema tunampa Magufuli kusudi nikafunge vizuri mafisadi. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa ya kuwa kiongozi wenu. Nataka niwaahidi nitajitahidi kadiri ya uwezo wake Mwenyezi Mungu nifanye kwa heshima kubwa katika kuitumikia nafasi hii, na hasa nikiwatumikia Watanzania, hasa Watanzania wanyonge wakiwepo wananchi wa Kibondo na Kakonko. Leo tumekuja kwa shughuli hii moja ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ambayo niliahidi wakati nikipita kwamba jamani, mtakaponichagua nitaanza na kazi ya ujenzi wa barabara. Wako walioniamini, wako ambao hawakuniamini. Lakini pia na ninyi niliwaomba kwamba mnichague mimi mbunge wa CCM, mnichagulie pia na mbunge wa CCM, diwani wa CCM na rais wa CCM. Mkasema a, tunakupa wewe urais, mbunge tunajua sisi wenyewe, na madiwani tutakupa wa CCM. Mimi sina kinyongo, ninawapenda wote, ni uchaguzi wenu. Na ndiyo maana nimekuja hapa, barabara haikusimama kujengwa. Nimesema lazima nitekeleze ya ujenzi wa barabara kama nilivyoahidi, kwa sababu ahadi ni deni. Na nimekuja mimi mwenyewe kutoka Ngara leo, nikapitia Nyakanazi, nikapita Karenge, mpaka nimefika hapa kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kibondo, ninawapenda na nitaendelea kuwapenda katika maisha yangu. Ujenzi wa barabara hii ambao una jumla ya kilomita 50 ni mwanzo tu wa mwendelezo wa kujenga barabara yote kutoka Nyakanazi mpaka Kidahwe yenye jumla ya kilomita 310. Tumeamua kuimaliza tatizo la barabara katika mkoa wa Kigoma. Wananchi wa Kigoma mmelia siku nyingi, mmehangaika siku nyingi. Mimi ninafahamu maisha ya wananchi wa Kigoma. Barabara zao muhimu huwa ni mbili. Barabara ya kutoka Kigoma kupita Urambo kwa kupitia Kaliua unaenda mpaka Nzega kwenda Dar es Salaam, au kupitia Tabora unakwenda unatokezea Itigi hadi Manyoni mpaka Dar es Salaam. Lakini kwa wananchi wa Kigoma bidhaa zao nyingi wanachukulia Mwanza. Kwa hiyo barabara yao ya muhimu ni ya kutoka Kigoma kupita Nyakanazi ambayo inaunganisha na Mwanza. Barabara hii tangu tupate uhuru ilikuwa haijajengwa. Na mara nyingi wakati wa mvua sisi ambao tumekuwa tukijua maisha ya wana Kigoma, imekuwa mkipata shida katika usafiri. Magari yanakwama njiani, magari hayapitiki, watu wanalala njiani, wagonjwa wanashindwa kufika hospitalini, bidhaa zinaharibika zikiwa barabarani. Nataka niwahakikishie, mimi rais wenu mlioniweka madarakani ninyi, tatizo hili tunalimaliza. Na ninaposema tatizo hili tunalimaliza, nina experience ya kumaliza matatizo hasa ya barabara. Nimekuwa waziri wa barabara kwa kipindi kirefu. Katika kipindi changu, kwa uongozi mzuri wa wakuu wangu waliokuwa marais, Mheshimiwa Mkapa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tuliweza kufanikiwa kutengeneza zaidi ya kilomita 17,000 za lami katika nchi nzima, na madaraja zaidi ya 7,020 yale madogo madogo na makubwa zaidi ya madaraja 12.
Kwa hiyo ninafahamu ninaposema kutengeneza barabara, mimi nimekuwa pia mtengenezaji wa barabara. Kwa hiyo ninafahamu ninachokizungumza. Mulimvilishe yebatama. Kigoma oye! Kibondo oye! Kakonko oye! Kwa hiyo natoa ahadi hapa, barabara hii tutaitengeneza kwa kiwango cha lami. Tumeanza na hii barabara ya kutoka Nyakanazi kuja Kakonko ya kilomita 50, lakini tutatangaza tenda tena za hizo kilomita 42 za kwenda mpaka Kibondo. Na naomba mtangaze hata ikiwezekana wiki inayokuja, hela zipo. Lakini tutatangaza pia ya kutoka Kibondo kwenda Kasulu, kwa sababu kutoka Kasulu hadi Kidahwe zile kilomita zote nazo nakwenda kuweka jiwe la msingi leo. Lakini pia tutatangaza, kwa sababu kuna barabara ya kutoka Kasulu kwenda Manyovu kilomita 42. Nayo wakati wa kampeni nilizungumza kwamba tutaanza kuifanizia upembuzi yakinifu na usanifu ili baadaye tuitengeneze kwa lami, ili mtu anayekwenda Burundi aamue kwamba anataka apitie Ngara mpaka Kobero Nyakasanza, au anataka apitie huko akatokezee Mwandiga Manyovu aende mpaka Burundi, liwe ni chaguo. Kwa hiyo ninazungumza kwa dhati nikiwa naamini kabisa kwamba barabara hii tutajenga. Tupate wafadhili au tusipate wafadhili, tutajenga kwa fedha zetu. Na ndiyo maana eneo hili tunajenga kwa fedha zetu bilioni 48.575, bilioni 48.75 zote zimetolewa na serikali, 100%. Hakuna mfadhili aliyotuletea hapa fedha. Lakini hizi fedha pamoja na kwamba tunasema za serikali, ni fedha zenu. Serikali haina shamba, haina chochote. Serikali inategemea kodi za wananchi. Na ndiyo maana mimi nawachukia sana ambao wanakwepa kulipa kodi. Na wanaokwepa kulipa kodi, ndugu zangu, niwaeleze, sio wananchi wa kawaida, ni wale wakubwa wakubwa matajiri ndio wanakwepa kulipa kodi. Kwa mfano leo ninyi mkipanda kwenye basi, lile basi mlilipia kodi wakati wa kununuliwa. Hata likienda kunywesha mafuta, mafuta yale ninyi nauli unayoilipa tayari umeshalipa kodi kwa ajili ya mafuta yale. Ni jukumu tu la wale wenye vituo vya mafuta, ile kodi mlioikusanya waende wairudishe serikalini. Lakini wapo unakwenda kununua mafuta, umelipa kodi humo humo kwenye mafuta, wenye vituo vya mafuta wanabaki nayo hiyo kodi kana kwamba ni hela zao. Hao ndio nataka kulala nao mbele. Nimeshatoa siku 14 na sasa hivi zimebaki siku 12 au 13. Lazima hiyo kodi inayolipwa na wananchi wa kawaida.